Kuna mtu ameumia? Anaambia bado, tukiwa watoto wetu wako vizuri. Ile nikawa nafarajika sana. Sasa hayo ndiyo mambo ya msingi ambayo nimeyaona. Nimekuja na masikitiko makubwa, msinione hivi, nimeumia sana. Mmeona skuli hii ninavyokuja kila wakati, ninavyokuja na ninavyoisimamia katika suala zima la maendeleo ya skuli, kwa sababu ndio skuli ambayo inatuweka vizuri. Sasa yote hayo tukiyazungumza tutaweza tukalia hapa, lakini kubwa ni jitihada ziendelee, na naomba sana vyombo vyetu vya ulinzi, DCI, naibu DCI, tutaunda tume maalum, kamati maalum ya kushughulikia kujua chanzo cha shughuli ile, moto ule ulikuwaje, kwa sababu kila mmoja anajiuliza mara tatu, kilikuwaje? Kwa hiyo tutaunda kamati maalum itaongozwa na DCI mwenyewe ambayo yupo na yeye, kuna vyombo vyake, ukizima moto atakuwemo, kama mwenyekiti wa kamati ya wazazi atakuwemo, na wataalamu wetu kadhaa watakuwemo kwa muda mfupi sana, ili kuona ni nini, kwa sababu tuna skuli zetu nyingine nazo zisije zikatokea kitu kama hichi. Tuna skuli, kuna bweni tumelifungua karibuni pale Mtule nalo vile vile. Kwa hiyo lisije likatokea jingine ambalo linaweza likaja kutuathiri. Kwa hivyo kamati hii ambayo naibu DCI ataishughulikia, na tutajua tutakwenda kwa spidi kwa muda mfupi sana, nadhani wiki moja tutamaliza, tuone chanzo kilikuwa ni nini. Wengine wanasema ni feni, wengine wanasema ni pasi, wengine wanasema ni hita, wengine kila mmoja na mambo yake, lakini wenzetu wataalamu watagundua tu, wenzetu wazima moto watagundua tu nini kinachochangia kuhusu hili.